Hiyo another beautiful day, mimi sijawahi kuona uvivu kuweza kukusogezea wewe info zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mimi kazi yangu ni kusanua kwa kile ambacho kinakuwa kikitufikia mezani kwetu kama Elly Media. Kwa hiyo mi flyer yangu iko pale ambapo wewe utaondoka katika hii channel ukiwa umesubscribe tayari, yani ukiwa umebonyeza neno jekundu hapo chini. Ila mimi mwenyewe sifahamu flyer yako iko wapi. Utaweza kuniandikia kwenye comment section wewe flyer yako inakuwa wapi. Karibu sana bana. Story ambayo imemake headline katika mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamhusisha mwanadada Vanessa Mdee. Tunafahamu kabisa kwamba mwanadada Vanessa Mdee yuko katika mahaba mazito na yule mwigizaji pia ni mwanamuziki ambaye anafahamika kama Rotimi. Sasa ilikuwa ni siku nyingi, it has been a while, I mean Vanessa Mdee yupo na Rotimi, lakini alikuwa bado hajaweza kumtambulisha kwetu kama Watanzania, kuweza kumleta hapa nyumbani na nini, na wabongo waweze kumkaribisha na kashikashi zetu, tunaelewa Uswahilini ndio that. Sasa this time around tunafahamu kabisa kwamba Rotimi pamoja na Vanessa Mdee walikuwa na show yao ambayo inafahamika pale, ambayo ilifanyika pale Verisa siku ya tarehe 31. Lakini Vanessa Mdee aliweza kumkaribisha vizuri Rotimi pale airport, na comments zilikuwa ni nyingi kabisa kutoka kwa Watanzania, na show yao iliweza kwenda vizuri kwa sababu Vanessa mwenyewe ameweza kuprove kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweka Insta story na kusema kwamba anawashukuru sana mashabiki kwa show kali, kwa kumpokea vizuri Rotimi, na Rotimi mwenyewe ameweza ku appreciate. Sasa this time around tunakuja kwa mzee baba mtu mzima Jux, au wengi wanapenda kumuita African Boy. Tunafahamu kabisa kwamba Jux pamoja na Vanessa Mdee wamekuwa katika mahaba mazito toka miaka kama 4 hivi kuelekea mitatu iliyopita, 4 kuelekea mitano iliyopita, na mapenzi yao yalionekana ni strong. Watu wengi walikuwa wanatamani couple ya Jux pamoja na Vanessa Mdee, kumbe hawajui ni mambo gani wanayokuwa wakiyapitia wenyewe ndani kwa ndani katika mapenzi yao husika. Lakini mapema mwaka 2019 tuliona wana break up, ambapo Vanessa Mdee akakimbilia kwa Rotimi na tunamfahamu Jux akaenda kwa Naika ambaye ni Mthailand huyu, wengi wanamuita Mchina. Sasa tumeona kila mtu yuko wapi na mapenzi alionayo au na mahusiano alionayo. Lakini this time around imekuwa mbaya kwa Jux kwa sababu baada ya Vanessa kutangaza kumleta Rotimi Tanzania, Jux ameona hii sio kesi wala sio dawa, kwa nini nisipande zangu ndege mradi visa ninayo, passport ninayo, kwa nini nisipande ndege nikaondoka hapa Tanzania? Kwa sababu hizi zitakuwa ni kama dharau hivyo, itakuwa Vanessa anakuja kunifanyia dharau mbele yangu. Kwa sababu Vanessa tunafahamu kabisa kwamba akiwa na mahaba, akiwa na mtu katika mahusiano waga ni mtu wa kujiachia sana. Kwa hiyo Jux aliona hizi kashikashi zitakuwa sio nzuri kwa upande wangu. Kwa hiyo Jux aliona sio kesi siku ya tarehe 29 kupanda ndege kuelekea Malaysia. Kwa hiyo this time around Jux yuko Malaysia, lakini Watanzania wengi wamekuwa wakimtumia kama kauli fulani hivi za kusema mzee baba uko wapi, mbona mwenzako tunamuona ni enjoy na wewe hatukuoni tena na mchina wako. Na tetesi zilizoko mtaani kwa wale wadaku and that wanasema Jux pamoja na yule Mthailand ambaye anafahamika kama Naika hawako wote tena, lakini bado hatujapata taarifa kamili. Tukipata taarifa kamili nitaweza kusogezea kama mtazamaji wa Elly Media. Sasa this time around baada ya Rotimi kuwa amefika Tanzania na Vanessa wamefanya show yao au vizuri na imeenda poa kabisa. Sasa Vanessa ameposti video fulani ambacho kinamuonesha yeye yuko chumbani na Rotimi. Baada ya kuwa ameposti kile video, baadhi ya comments za Watanzania zilikuwa ni nyingi. Nataka nikusogezee kidogo hadi kwenye upande wa comment section, alafu tunarudi kupiga story. Don't go nowhere. Watanzania wengi wameweza kuchangia maoni. Ambaye anafahamika kama Jema Odako kasema jamani jamani jamani. Jojolicious 14 kasema hapo shemeji mwepesi. Chemical TZ kasema wewe. Romy Jones kasema is that power new episode? Akawa anauliza kwamba hii ni episode ya movie yake. Mwingine ambaye anafahamika kama Official Shirole kasema V komesha komesha. Ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady ambaye tunafahamu kwamba ni mzazi mwenzie na Diamond kasema auntie you the cutest thing. Country Boy kasema Vimon. Nasranot kasema mtaachana tu. Feti Macho kasema V tunahitaji nyimbo sasa, Shemlotimi tushamzoea. Kwa hiyo Watanzania kikubwa ambacho wameweza kuonesha hapa ni kusema kwamba mapenzi ya mastani yale yale, na wengine wameweza kudai kwamba wanahitaji nyimbo. Mimi najua na maoni, hujawahi kuniacha salama katika comment section, na mimi waga sichelewi kuweza kukujibu wewe comment zako ambazo umekuwa ukiniwekea katika comment section. Boom shaka.